Watu wengi tunapata fedha ndogo ndogo tukiwa tunaamini hazijitoshelezi na tukiwa tuna matazamio na imani kwamba mpaka tutapopata labda 500,000, 1,000,000, 10,000,000, 20,000,000 na kuendelea ndivyo tutaweza kupiga hatua za kimaendeleo. Lakini ukweli ni kwamba elimu ya fedha inaanza na kile ambacho unakipata, na fedha ina tabia, inaweza ikakukimbia au ikakukimbilia. Inategemea na wewe ambaye unaitumia, una nidhamu ipi na una elimu ipi kuhusiana na fedha. Na ubaya ni kwamba elimu ya fedha hatufundishwi nyumbani wala mashuleni. Ni elimu ambayo inahitaji jitihada binafsi ili uweze kuifahamu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba fedha sio kile kiwango unachokipata, ila ni maarifa ulionayo kuhusiana na namna gani utaitumia fedha hiyo ili iweze kukusaidia kupiga hatua. Kwa sababu ukisema ni kiwango tunachokipata, tunaona kuna wafanyabiashara wadogo wadogo, kuna mtu anauza kahawa na kashata, lakini ana mke, ana watoto na ana familia, maisha yanaendelea. Huyu unahisi anaishije? Maana yake kile anachokipata anakiwekea budget, anakitumia vizuri ili kiweze kumsaidia. Kwa hiyo hapo namaanisha watumiaji holela wa fedha wajitazame katika namna nyingine ili waweze kupiga hatua. Lakini pia fedha inatokana na kutoa thamani. Kwa hakikisha maisha yako yana thamani, kile unachokifanya kinatoa thamani ili watu wakupe fedha. Ukweli ni kwamba ili maisha ya mwanadamu, maisha ya kijana yoyote yaweze kukamilika, yana maeneo makuu mawili: elimu ya maisha, lakini pia elimu ya dini. Watu wengi tumekuwa tukipambana sana katika elimu ya maisha. Unatafuta fursa, unapigia watu simu, unaomba connection, unafanya vitu mbalimbali ili uweze kutafuta fedha, bila kusahau elimu ya dini. Kwa hiyo usisahau elimu ya dini, ni muhimu sana kwenye maisha yako, kwa sababu kwa imani tofauti tofauti, fedha ni mali ya Mungu. Kwa hiyo pengine unahangaika kwa kutumia nguvu zako, ila ungemshirikisha Mungu angekupa baraka, akakufungulia milango uone namna gani ya kupiga hatua kwenye upande wa fedha. Lakini pia vijana tuwekeze katika elimu ya dini, kwa sababu elimu ya dini inatengeneza moyo mwema na ile namna ya kukusuta, namna ya kukukumbusha sasa unapofanya kitu ambacho si sawa. Vijana wengi wamekuwa hawashauriki, hawaambiliki, lakini pengine hawaaminiwi katika maeneo makubwa yenye nyadhifa za heshima kutokana na hiyo tabia ya kutoshaurika na kuambilika. Na hiyo inatokana na mtu kukosa elimu ya dini. Kwa hiyo unapojipambania katika eneo la maisha, usisahau eneo la Mungu au eneo la dini. Hiyo itakusaidia kukusuta na kukurudisha kwenye mstari hasa katika mambo unayoyafanya. Lakini pia naomba nikukumbushe kuhusiana na mfumo rasmi wa elimu, hasa mfumo rasmi wa elimu wa Tanzania. Wenyewe mfumo haujitoshelezi. Tunashukuru kwa mabadiliko ambayo yanaendelea kuhusiana na mfumo rasmi wa elimu, haujitoshelezi. Kwa hiyo ili uweze kupiga hatua za kimaisha na kimaendeleo unahitaji elimu ya fedha kama ambavyo nimesema awali, namna ya kuzitunza, namna ya kuzipata na kuzitafuta fedha na namna ya kuzalisha fedha zako. Lakini pia unahitaji uwezo wa kujitambua, uwezo wa kujua uwezo wako wa kipekee, uwezo wa kuwa na nidhamu binafsi, kufanya vitu ambavyo ulisema utafanya au watu walikuamini navyo utafanya bila kukumbushwa na mtu yoyote, bila kufuatiliwa. Lakini uwezo wa kuwa na maono makubwa na kuyatimiza, uwezo wa kuhusiana na watu, unahitaji nini kutoka kwa nani, huyu utamtreat vipi, mtaishi vipi ili maisha yaweza kuendelea. Lakini eneo la tatu na jambo la tatu la muhimu ambalo unalihitaji ni maarifa tu ya kile ambacho unakifanya. Kwa hakikisha unakuwa bora kwenye kila kitu unachokifanya, hakikisha unapiga hatua kila siku, usidumae, usiwe katika eneo hilo hilo milele na milele. Yaani mtu tangu mwaka 2020 yeye anajitafuta, apige hatua zozote. Kama ukijiona huko hivyo, maanake kuna mahali unakosea. Kwa hiyo hii sauti inakukumbusha, endelea kujitafakari na kuona namna gani unaweza kufanya kwa ukubwa na ubora mzuri na vizuri sana. Na mwisho kabisa, kwa kumalizia, hakikisha unakuwa bora. Tukihitaji watu bora katika eneo lako, wauza nguo kama wako, wauza nguo wa eneo lako, basi tukuone wewe. Tukihitaji watu wa kazini kwako, tukuone. Watu wa kipaji chako, tukuone. Watu wa karia yako, tukuone. Kwa sababu dunia haihitaji watu wa kawaida. Kila mtu anataka mtu mwenye ujuzi. Kila mtu anataka mtu ambaye anaweza kufanya kitu zaidi ya kawaida. Pengine hata wewe ukienda hospitali, Ukaambiwa huyu nesi yuko field anataka kufanya majaribio kwenye mwili wako, unaweza kusema hapana, sitamani, sitaki. Lakini ukiambiwa huyu ana uzoefu wa miaka 10, itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo ni ishara kwamba kila mtu anahitaji kitu kilicho bora. Kwa chochote unachokifanya usikifanye kwa udogo, kifanye kwa ubora, kikuze na uamini kwamba inawezekana kukua zaidi ya hapo ulipofika. Mimi nikukumbushe usisahau kupitia YouTube channel ya Janeth Soka kuna mafundisho mengi sana mazuri zaidi na zaidi kuhusiana na kujitambua, maendeleo binafsi, uchumi na malezi. Kwa hiyo pitia YouTube channel, subscribe pale ili uweze kufuatilia kwa karibu zaidi. Lakini pia usisahau mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Janeth Soka, Facebook, Twitter kwa maana ya X na LinkedIn.